يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأولادنا والمؤمنين أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر، والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع، إنه لقول فصل وما هو بالهزل، إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Tunaingia kwenye sura ya 86, Suratu Tariq. Ni sura katika sura zilizoteremka Makka, ina aya 17. Maelezo yake kwa ufupi ni kama ifuatavyo. Hadhihi suratul karimatu min as-suwaril makkiyya, sura hii tukufu ni katika sura zilizoteremshwa Makka, awamu ya mwanzo ya utume kabla ya hijra. Wa hiya tualiju ba'd al-umuri almutaalliqati bilaqidati alislamiyya. Sura hii inazungumzia baadhi ya mambo yanayofungamana na aqida ya Uislamu. Muislamu anaitakidi nini? Kile kinachoitakidiwa na Muislamu basi ndo kinazungumzwa humu. Wa mihwaru surati yaduru haula al-imani bil ba'thi wan nushur. Mada kuu ya sura hii, kiini cha msingi kinachozungumziwa humu ni kuamini kwamba baada ya maisha haya tulionayo ya duniani yanayofuatiwa na kifo, baada ya kifo kuna kufufuliwa na watu kukusanywa pamoja kwa ajili ya kulipwa. Waislamu au waumini wanaamini hivyo. Wasiokuwa waumini wanasema mtu akifa ndo mambo yameisha. Lakini muumini yoyote anaamini kwamba kuna siku ya kufufuliwa, kukusanywa pamoja viumbe wote, wafanyiwe mahesabu, tathmini na walipwe kile ambacho hapa sasa hivi walikifanya. Kwa hiyo kuna dalili na hoja zimewekwa kwenye hii sura kuthibitisha hilo. Waqad aqamatil burhan as-sati', sura hii imesimamisha dalili ya kukinaisha, yani hoja yenye nguvu imewekwa. Wadalilu alqati', na dalili inayokinaisha, ala qudrati llahi jalla wa ala, inayoonyesha uwezo wa Allah mwenye utukufu na mwenye cheo cha juu, ala imkani alba'thi. Allah ameweka hoja na dalili itakayomsaidia binadamu kwa akili yake ya kawaida aelewe kwamba upo uwezekano aliyekufa kufufuliwa. Fa inna alladhi khalaqa al-insana min al-adami, hakika ya yule aliyemuumba mwanadamu wakati hakuwepo, kamvumbua kutokana na sababu anayojua mwenyewe, akamleta duniani. Yule aliyemleta binadamu kutoka kusikojulikana akamfanya awepo, yupo hapa, kaja kafanya aliyoyafanya. Qadirun ala i'adatihi ba'da mautihi, Huyo aliyemleta mara ya kwanza anao uwezo wa kumfufua tena baada ya mauti. Kaja kafanya aliyoyafanya akafa, alafu useme hawezekani tena kurudi. Hilo itakuwa ni jambo la kipuuzi, mwenye akili haamini hivyo. Aliyemvumbua wakati hakuwepo akampatikanisha akawepo, anao uwezo baada ya kumfisha akamfufua tena. Hili la kumfufua aliyekufa ni jepesi kuliko kule kumvumbua mara ya kwanza wakati hakuwepo. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu mwanzo wake bilqasami bisamai dhati lkawakibi satia, imeanza na kiapo kwa kuziapia nyota ambazo ni nyingi zimeenea huko angani. Allati, nyota ambazo tataliu lailan, huwa zinachomoza usiku, usiku ndo zinaonekana. Litudhia linnasi subulahum, makusudio miongoni mwa makusudio ya nyota ni vitu vinavyowasaidia watu kuwaelekeza kwenye njia zao wanaposafiri barani, baharini, angani. Nyota zinawasaidia kujua direction, wanaenda wapi. Liyahtadu biha fi dhulumati lbarri walbahri, wanafahamu mielekeo yao wanaposafiri kwenye njia za baharini na za nchi kavu. Ala anna kulla insanin, kazi ya pia hizo nyota Allah kwa kuthibitisha kwamba kila binadamu aliyemuumba, qad wukila bihi man yahrusuhu, amewakilishiwa kiumbe anayemchunga. Wayataahadu amrahu, na kiumbe huyu huwa anafatilia mambo yake, kafanya nini linarekodiwa, kasema nini linarekodiwa. Minal malaikati al-abrar, viumbe hao ambao wananukuu, wanarekodi matendo, maneno ya mwanadamu ni malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni viumbe ambao hatuwaoni. Kwa hiyo hakuna binadamu aliye huru kati yetu. Wewe fanya mambo yako, jifanye mjanja, jifiche watu wasikuone, lakini unaonekanwa wakati wa usiku na wakati wa mchana, kizani na kwenye mwangaza. Huna unalolifanya likawa ni siri, halijulikani. Mambo yako yako wadhih. Thumma, kesha baada ya hapo, saqatil adillati wal barahin, sura hii imetiririsha dalili na hoja ala qudrati rabbil alamin, zinazoonyesha uwezo wa Mola wa walimwengu Allahu subhanahu wa ta'ala ala i'adati linsani ba'da fanaihi. Allah anao uwezo wa kumrejesha tena binadamu baada ya kufa kwake. Thumma, kesha baada ya hapo, akhbarat an kashfi al-asrari, sura imetuhabarisha, imetujulisha jinsi siri za watu katika matendo yao duniani zitakavyowekwa wazi siku ya kurudi kwa Mola wao kiamani. Hapa watu ni mahiri sana, wanafanya mambo yao yakabaki hayajulikani, wakafanya matendo mabaya ya shari, ukasikia wamefanya watu wasiojulikana, lakini mbele ya Allah yaliyokuwa hayajulikani duniani yatakuwa yako wazi. Hiyo kashful asrari, watu wana siri zao nyingi wamezihifadhi nyoyoni mwao, au walifanya mambo ya jinai wasijulikanwe katika dunia hii. Siku ya Kiyama yote Allah anayaweka hadharani atakapoendesha hukumu kwenye mahakama yake. Wahatkil asrari wahatkil astari, siku hiyo ya Kiyama mapazia yatafunguliwa. Kama mtu alikuwa yuko nyuma ya pazia, siku hiyo mapazia yanafunguliwa, watu wanakuwa wako widely open fil akhira, kwenye maisha ya akhira. Haithu la muina lilinsani wala nasir, huko mbele ya Allah siku ya hukumu, mwanadamu mwenye manyago yake hatopata wa kumsaidia wala wa kumnusuru. Kama una hatia, hatia yako itakutia mwenyewe katika matatizo, hutompata yoyote wa kukusaidia wala wa kukunusuru. Wa khutimati suratul karima, na imemaliziwa sura hii tukufu mwisho wake Bilhadithi anil Qur'ani alazim, kuzungumzia hii Qur'ani yenyewe tukufu. Muujizata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alkhalida, Qur'ani ni muujiza wa kudumu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa ni muujiza wakati mwenyewe yupo hai na inabaki kuwa ni muujiza hata sasa hivi amekufa. Wa hujjatahu, na hii Qur'ani ndiyo huja yake Mtume, albaligha, inayotosheleza, ila nasi ajmain, kwa watu wote wanaomkubali na wanaomkataa. Qur'ani inabaki kuwa ni huja yake. Wabayanat sidqa hadha alqur'ani, na aya zake mwisho zimebainisha ukweli wa Qur'ani hii. Wa awadat alkafarata, na hii sura imewaahidi makafiri almujrimina, wenye kuishi duniani kwa kufanya makosa, imewaahidi biladhabi alalimi, kwamba watapata adhabu yenye machungu kwenye maisha yajayo. Kwa ufupi au kwa muhtasari, hayo ndiyo yaliyomo kwenye sura hii tunayoisoma hapa yenye aya 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wasamai watariq, aya yake ya mwanzo ni kiapo. Allah kaianza kwa kuapa. Wasamai, ninaziapia mbingu. Watariqi, na ninaviapia vile ambavyo huonekana wakati wa usiku. Atariq ni nyota. Wama adraka matariq, kitu gani kitakujulisha hii tariq iliyoapiwa hapa ni nini? Unajua wewe nini tariq? An-najmu thaqib, ni nyota inayong'aa mno. Kwa hiyo ni kiapo, aya ya mwanzo. Aya ya pili na ya tatu ni elaboration ya hicho kiapo, lakini jawabu alqasam ni aya ya 4. Alichokiapia Allah anaapa kuthibitisha hili, in kullu nafsin, hakika hapana mtu yoyote, hapana nafsi yoyote, yani nafsul bashari ni binadamu mwenyewe. Hakuna mtu yoyote lamma alaiha hafiz, isipokuwa anao wenye kuhifadhi mambo yake. Kila mtu anao wake wanaomfanyia kazi. Akijua mwenyewe ni hivyo, asipojua ni hivyo. Akichukua tahadhari ni hivyo, kama ni mzembe anafanya tu mambo yake sawa. Lakini hakuna binadamu huru isipokuwa kawekewa hufadh, viumbe ambao wana rekodi nini anachofanya, nini anachosema. Teknolojia ya sasa inatuthibitishia haya. Watu wanatiwa chips au samaki baharini wanawekewa chip, anajulikana nyendo zake, sasa hivi yuko kwenye location gani, anafanya nini. Wanadamu kama Allah alivyoahidi, kasema Allah katika suratu Fussilat, sanurihim ayatina. Qur'ani inawaelezea mambo ya uwezo wetu, wanayakataa wanadamu, lakini sanurihim ayatina, tutawaonyesha wanadamu dalili zetu, miujiza yetu, uwezo wetu, fil afaqi, kuanzia anga za juu kwenye outer space, wa fi anfusihim, tutawaonyesha hata kwenye nafsi zao wenyewe miilini mwao dalili za uwezo wetu. Hata yatabayana lahum annahu alhaqu, tutawaonyesha dalili zetu mpaka iwabainikie kwamba Qur'ani inachosema ni kweli. Wenyewe watakuja kukiri waseme Qur'ani imesema kweli. Hao mwanzo walijitia hamnazo wakapinga, lakini wanaokuja leo wana prove kila kitu, black and white, wanaweka wazi, hichi ni kweli, hichi ni kweli, hili linawezekana. Kwa hiyo kaapa kuthibitisha mwanadamu hayuko huru, mambo yake anayoyafanya katika matendo au maneno yake anayoyasema kwenye kauli zake hazipotei bure, ziko recorded, Na halafu kumbukumbu hizo zinatunzwa mahala maalum, atakuja kuonyeshwa mwenyewe mwanadamu siku ya hisabu. Akiamini sawa, asipoamini sawa. Akachukua tahadhari ni kwa faida yake mwenyewe, akawa mzembe ni hasara yake mwenyewe. Anachoambiwa leo atakuja kukiona huko siku aliyoahidiwa mwanadamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafsiri ya sura hii, wasamai wa tariq, ninaziapia mbingu na ninaiapia hiyo tariq, kitu kinachokuja usiku. Sheikh amesema at-tariqu ma'khudhun min at-turqi. At-turqu, neno tariq limechukuliwa kwenye neno mama, asili yake at-turqu bimaana dharbu. At-turqu maana yake ni ad-darbu, kugonga au kupiga, ndo turqu. Mtu anaweza akauliza mani alladhi taraqa albab, nani huyo alogonga mlango? Taraka. Aturqu ni kitendo chenyewe, kugonga. Kwa hiyo ndo likochukuliwa hili neno. Maakhudhun limechukuliwa mina turqi, kutokana na neno turqu bimaana darbu bishiddati. Maana ya turqu ni kupiga kwa fujo, kwa nguvu. Unasema mani alladhi taraqa albab, nani anagonga mlango hivyo? Kagonga mlango kwa nguvu. Wa minhu almitriqatu, na katika vilivyochukuliwa kwenye neno hili almitriqa. Mitriqa ni nyundo, na nyundo ziko za aina nyingi. Kuna nyundo kubwa zile wanazotumia wajenzi wa miundombinu ya barabara, madaraja au bandarini. Kuna chuma kirefu kama hii nguzo kinagongwa mpaka kikazama chini kwenye ardhi huko. Mmeiona ile? Ile pia ni mitrika, nyundo. Nyingine yanayoshika mtu mkononi akagonga msumari wa inchi 6 mpaka ukazama kwenye ubao. Mitraka. Wa kullu ma jaa bilailin yusamma tariqan. Na maana nyingine ya neno hili ni kitu chochote ambacho dasturi yake huonekanwa wakati wa usiku tu. Kullu ma jaa bilailin, kila kitu ambacho huwa kinakuja usiku tu, yusamma tariqan, kinaitwa tariq, kinachomoza usiku tu. Nyota zipo saa zote, lakini mchana kama hivi hatuzioni. Hata ukitumia viona mbali si aghlabu kuona, kwa sababu mwanga wa jua umezidi, umefunika. Lakini usiku mwanga wa jua ukitoweka, uwezekano wa kuziona nyota mpaka za mbali kabisa za masafa marefu unakuwa ni mdogo, yani uwezekano wake unakuwa ni mkubwa, tunaona usiku nyota. Kwa hiyo wa kullu ma jaa bilailin, kila kitu ambacho dasturi yake huwa kinakuja usiku tu, yusamma tariqan, kinaitwa tariq. Kwa hiyo Allah ameapa kuziapia mbingu, akaapia na hiyo tariq. Na ndo maana kwa sababu ni jambo au ni neno lenye maana nyingi, neno mtambuka, Allah akauliza wama adraka ma tariq, utafahamu vipi hiyo tariq iliyokusudiwa hapa? Nini tariq? Kama alivyosema alqari'atu malqari'a, wama adraka malqari'a. Taraka kagonga, qaraa pia kagonga vile vile. Umefahamiana eh? Kullu ma jaa bilailin, kila kinachokuja usiku, yusamma tariqan, kinaitwa tariq. Wasamai wa tariq, nazia pia mbingu na ninaiapia hiyo tariq. Uqsimu bisamai, ninaiapia mbingu. Wa bilkawakibi nayira, na ninaziapia nyota zenye kung'ara, zenye kutoa nuru. Hakusema kaukab kwamba ni nyota moja, akasema wabilkawakibi nayirati, ninaziapia na nyota zile zinazotoa nuru, zinazong'aa. Allati, nyota ambazo tadhharu lailan, huwa zinaonekana au zinadhihiri wakati wa usiku, watakhtafi naharan, na wakati wa mchana zinakuwa zinajificha, hazionekani. Kaapia mbingu na vile vinavyoonekana mbinguni wakati wa usiku. Ana hikma yake Allah kwenye kila anachokiapia. Tumeshapita viapo vingi huko, kaapia hichi, kaapia hichi, kaapia hichi, kaapia hichi. Hapa kaiapia mbingu na vile vinavyoonekana usiku. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani wanasema yusamma najma tariqan, nyota huwa inaitwa tariq, liannahu, kwa sababu innama yadhharu billaili wa yakhtafi binnahari, nyota zina tabia ya kudhihiri usiku, mchana zinajificha. Mchana hatuzioni nyota, usiku ndo tunaziona. Ndo zimeitwa tariqan kwa sababu ya tabia yake ya kuonekana usiku. Wa kullu ma yajiu lailan, na kitu chochote ambacho dasturi yake huwa kinakuja usiku tu, fahuwa tariq, hicho kinaitwa kwa lugha ya Kiarabu ni tariq. Kwa hiyo kazi ya pia mbingu, akazia pia na nyota ambazo dasturi yake huonekana wakati wa usiku. Wama adraka matariq, na kitu gani kitakujulisha wewe? Utafahamu nini katika hili neno tulilolitumia? Nini tariq? Wama adraka, ukisema la adri manake sijui, ukisema adri manake najua. Sasa ma adraka, nini kitakujulisha? Wama adraka matariq, kitu gani kitakujulisha mpaka ufahamu hiyo tariqi ni nini? Istifhamu litafkhimi wa ta'zimi. Allah ameuliza swali. Kazi ya suala hili ni kumtaka msomaji wa maneno haya au msikiaji wa maneno haya aipe uzito hii taarifa. Atafkhim ni uzito, aipe uzito hii taarifa, wa ta'zimi, na ajue ukubwa wake, kwamba pamezungumzwa jambo kubwa. Anatakiwa pay attention, halafu pay concentration wakati wa kusoma, azingatie vizuri swali hilo. Ndo maana yake. Utafahamu vipi? Utajuaje maana ya tariq? Zingatia kwa makini. Yani, wama alladhi a'lamaka ya Muhammadun ma haqiqatu hadha an-najmi, ewe Muhammad, kwa sababu yeye ndo aliyeteremshiwa mwanzo Qur'ani, lakini Muhammad hayupo na hii aya bado ipo, mimi na wewe tunaisoma. Kwa hiyo ukiisoma ujue unaulizwa wewe hilo swali. Wama alladhi a'lamaka, kitu gani kitakuelimisha, kitakujulisha, ma haqiqatu hadha an-najmi, ni nini uhakika wa nyota hii inayokuja usiku. Thumma fasarahu biqaulihi, alafu Allah mwenyewe akaifasiri hiyo atariq kwa kauli yake inayofuata, an-najmu thaqib. Kama unataka kujua nini tariq, tariqu maana yake an-najmu thaqib ni nyota inayong'aa. Na nyota inayong'aa sio moja, ni nyingi, na zote tunaziona wakati wa usiku. Yani an-najmu al-mudhi'u ni nyota inayotoa mwanga, alladhi ambayo yathqubu dhalama bidhiyaihi, ikichomoza hiyo nyota inalifukuza giza kwa mwangaza wake, giza linatoweka. Kuna vitu vitatu vinavyotia nuru duniani kwenye ardhi, vinavyoiangazia ardhi. Wakati wa mchana jua linatawala ardhi kwa ujumla, inakuwa iko safi, kila kitu kiko kweupeni kwa mwanga wa jua. Jua likitua, tunapata kitu kisaidizi cha kutupa mwanga, mwezi. Mwezi unachukua mwanga kutoka kwenye jua, reflection ya mwanga wa jua inayopigwa kwenye mwezi ndio inarudi kwenye dunia. Kwa hiyo tunapata msaada wa mwezi kutumurikia kidogo, tukapata mwanga. Kitu cha tatu, wakati na mwezi haupo, kama unapokuwa mchanga umeandama leo, unaonekana muda mfupi alafu unatoweka, na huo muda mfupi unaonekana unakuwa hata hizo nyota zina mwanga zaidi kuliko ule mwezi, nuru yake inakuwa hafifu. Kwa hiyo kitu cha tatu kinachotusaidia kutia mwanga kwenye ardhi ni hizi nyota. Kukiwa hakuna jua, hakuna mwezi, na hapa hakuna mawingu, tunaona weupe fulani, mwanga fulani kwa kupitia hizo nyota.
Lakini usiku mbaya ni ule ambao labda kuna mawingu mazito, hapana mwezi unaonekanwa wala nyota inayoonekanwa. Hata wewe mwenyewe hujioni ukitembea usiku, labda mjini kwenye umeme lakini vijijini kwenye miti, usiku wa kiza, kuna mawingu juu, hata wewe mwenyewe hujioni. Ndio kama ule mfano aliopiga Allah kwenye suratu Nur ile, amesema mtu anakaribia hata mkono wake mwenyewe asiuone. Kwa hivyo kama unataka kujua nini tariq, an-najmu al-mudhi'u alladhi yathqubu dhalama bidhiyaihi, ni nyota ambayo huwa inatoa mwanga unaosaidia kuondosha kiza. Kwa ule mwanga wa nyota kiza kinaondoka, na aina fulani ya mwanga au nuru inawasaidia kuona kwenye ardhi yenu hapa. Qala Sawi, amesema mmoja katika wanawachuoni wa tafsiri, Sawi kwenye aya hii kasema, qad kathura minhu ta'ala fi kitabihi almajid dhikru shamsi walqamari wan-nujum. Katika Qur'ani Allah amefanya kwa wingi, amekithirisha sana kutaja jua, mwezi na nyota. Ametaja kwenye sura tofauti tofauti, aya nyingi zimekuja kutaja habari ya jua, mwezi na nyota. Lianna ahwalaha fi ashkaliha wa sairiha, kwa sababu hali ya viumbe hivi, hali ya jua, ya mwezi na ya nyota, fi ashkaliha, katika maumbo yake, shakli ile physical appearance, wasairiha, na katika kutembea kwake. Yani hivi vitu vyote viko kwenye motion, hakuna kitu ambacho kipo stationary, kimekaa tu. Zamani sisi tulipoanza kusoma sayansi darasa la 6, tulikuwa tunafundishwa skuli kwamba solar system ni jua na sayari zake 9. Lakini tulikuwa tunaambiwa the sun is stationary, jua limetulia tu mahala pamoja, limekaa tu, and all planets around it, nyota zote zinazozunguka moving on their orbits, zinazunguka kwa kupita kwenye njia zake. Kwa hiyo jua lipo kama hapa, hili ndo jua limekaa tu, lakini kuna njia ndizo ambazo hizi sayari nyingine zinapita kulizunguka jua. Tulikuwa tunafundishwa hivyo kwamba jua limekaa tu. Lakini si wengine ambao tulikuwa tuna elimu mbili, tumekuta katika kusoma kwetu Qur'ani inasema washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru lazizi lalim. Sasa tukawa tunachanganyikiwa, hawa watu hamnazo au hawajaelewa? Qur'ani inasema washamsu tajri limustaqarri laha, jua linatembea kwenye njia yake na lina kituo chake cha kuanzia safari na kumalizia safari. Kama linaanza hapa, linatembea nalo kwenye duara lake mpaka linafika hapa, linaanza tena safari. Huko nyuma uchunguzi wa wachunguzi uliwaonyesha kwamba jua halitembei, limetulia, hizi sayari ndo zinalizunguka. Waliona dunia ndogo sana, lakini kadiri dunia ilivyokuwa inakuwa, taaluma inaongezeka, watu wanafanya research zaidi, wenyewe wakaja na theory mpya, wakasema na jua nalo linatembea, tena linatembea pamoja na hizi solar system nzima na hizi sayari zake. Kwa hiyo kuna mwendo ambao sayari yenyewe inazunguka, rotation, na kuna mwendo ambao sayari inazunguka kulizunguka jua, ndo revolution. Halafu hizi sayari zinazolizunguka jua na jua lake navyo havikutulia, vinatembea navyo kwenye eneo lake. Kwa hiyo angani kuna mambo makubwa, na kadiri dunia inavyoenda mbele na Allah akiwaonyesha watu hiyo miujiza yake, kama alivyosema sanurihim ayatina Wanajisuta wenyewe, wanafuta kauli za mwanzo mbovu baada ya kuona kitu chenye uhakika wake. Wanasema angani hii solar system sio moja, sio kwamba tuna sisi na jua letu tuna sayari 9. Vitu kama hii solar system hapo angani viko vingi in millions. Sasa hundreds of thousands of solar systems ndo zinafanya galaxy moja. Malaki ya solar system kwenye eneo fulani la anga ndo zinatengeneza galaxy moja. Na hizo galaxies wanasema hapa hapa kwenye space ziko in millions, millions of galaxies. Sasa galaxy nayo kama unataka kuijua, ukitoka nje usiku, siku ambazo anga iko safi, hakuna mawingu, hakuna na mwezi, ziko nyota tu. Hakuna mwezi, kuna nyota tu. Basi utaona kama eneo fulani la anga zile nyota zake zimetengeneza njia kama barabara fulani, nyota zake ziko karibu karibu, zinang'arang'ara. Sasa ile ndo inaitwa kiastronomy galaxy, the Milky Way galaxy. Ile ndo galaxy ambayo solar system yetu sisi imo, ndo ya karibu na sisi. Lakini ukitoa ile, ziko mamilioni ya galaxies hapa hapa angani kabla hujafika mbingu ya kwanza. Na ninasema hivyo kabla hujafika mbingu ya kwanza kwa ushahidi wa Qur'ani pia. Qur'ani inasema kwenye Suratu Safat, aya zake za mwanzo zile, kuanzia aya ya kwanza, wasafati safa fazajirati zajra fataliyati dhikra inna ilahakum lawahid rabbu samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq. Alafu ndio inakuja hiyo ninayokusudia, inna zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una ila almala'i al'ala wa yuqdhafuna min kulli janibin duhuran wa lahum adhabun wasib illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun thaqib. Walaqad zayyana samaa dunya, kwa hakika tumeipamba mbingu iliyo karibu na nyinyi, mbingu ya kwanza. Kasema Allah kaumba saba samawati tibaka, kutoka hii ardhi mpaka hiyo mbingu ya kwanza. Hili ndo eneo linaloitwa samaa dunia. Inna zayyana samaa dunya, sisi tumeipamba mbingu ya dunia, mbingu ya kwanza, mbingu iliyo karibu na ardhi yenu, bizinatin alkawakib, tumeipamba kwa pambo la hizi nyota. Kawakib imejumuisha kila kitu, sayari, kuna stars nyota, kuna comets, kuna kila kitu hapo, vyote vimeitwa kwa jina hilo moja. Sisi tukikaa huku chini tunaona nyota tu, mpaka zile shooting stars, vimondo vya kufukuzia mashetani, sisi tunasema nyota tu. Hivi Allah anasema vyote viko hapa chini ya mbingu ya kwanza. Sasa hizo galaxy zote, kwa sababu vitu ambavyo wakikaa watu na vyombo vyao, wakiangalia vyombo vinavyokuza vikachukua kuona vitu vya mbali, wanaona kwa sababu wanaona kwenye hii space yetu, open space hii. Kwa hiyo kila ambacho kinaonekanwa aidha kwa jicho tupu au kwa kutumia chombo, maana yake hicho kiko chini ya mbingu. Hata tukitumia vyombo hatuwezi tukapenya tukaona ndani ya mbingu. Kwa hiyo ni eneo kubwa mno kutoka hapa mpaka ukafika hiyo mbingu ya kwanza. Vyote hivyo viko hapo mbingu ya kwanza. Kuna hizo galaxies, kuna na vitu vingine. Allah akasema ni pambo la dunia yenu hapa chini ya mbingu ya kwanza. Kwa hiyo kuna nyota zinazong'ara sana. Kuna nyota ilikuwa inatumika, inaitwa ni Mungu kwa watu wa zama hizo za zamani. Ni maarufu sana, inaitwa Shiira kwa Kiarabu. Wazungu wanaita Sirius.
Sirius ni nyota kubwa karibu mara 8 kuliko jua letu. Joto lake ni kali kuliko hata hili jua. Masafa kutoka ilipo Shi'ra au Sirius na ardhi ni mwendo wa kiasi miaka 80 ya umeme. Kwa spidi ya umeme tutatumia miaka 80 ndo tufike iliko. Yani kwa mfano, mwandishi au mtangazaji yuko New York, anatangaza kwenye idhaa ya Voice of America, na New York na hapa ni masafa marefu, mwendo wa takriban masaa sijui 13 kama si zaidi. Lakini akikaa kule kwenye studio yake akasema hivi sasa ni saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, maana wanatangaza kwa lugha nyingi. Wakitangaza kuwatangazia watu wa Afrika Mashariki wanatumia lugha ya Kiswahili. VOA iko Kiswahili, Kijerumani, Kireno, lugha nyingi. Kwa hiyo akisema ile yetu ya Kiswahili ile, hivi sasa ni saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, mtu yuko New York, mawimbi ya sauti yake yamesafiri kutoka New York mpaka hapa, lakini ukiangalia na saa yako ni saa 1 kamili kweli. Kwa spidi kama ile inayotembea mawimbi haya ya sauti, tunaweza tukachukua miaka 80 kwa spidi hiyo ndo tufike iliko Shi'ra. Lakini bado iko kwenye mbingu ya kwanza, iko chini ya mbingu ya kwanza. Kwa hiyo ujue Allah ni tajiri, ana eneo kubwa, eneo lake ni kubwa. Usishangae ukaambiwa pepo ya mtu mmoja wa kawaida wa kima cha chini ni kama hii ardhi yetu nzima analipwa mtu mmoja, sababu Allah eneo analo. Inafahamika hiyo eh? Haya. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha uwezo wake kwa dalili ya aya hizi. Wale wanadamu wenye akili wafahamu pawa yake kwa kupitia alivyovifanya Allah, basi watu watajua uwezo wa mfanyaji wa vitu hivyo. An-najmu thaqib wama adraka matariq, kitu gani kitakujulisha mpaka ufahamu nini tariq? An-najmu thaqib ni nyota yenye kung'aa, ina mwanga mkali. Nyota yenye mwanga mkali, na sio moja nyota yenye mwanga mkali, ziko nyingi tu, kubwa kama hivyo kuliko jua, zina mwanga kuliko jua, ziko nyota. Wasamai wa tariqin, na pia mbingu, na pia vile vinavyokuja usiku. Wama adraka matariq, na kitu gani kitakujulisha wewe hivi vinavyokuja usiku, utavifahamu vipi? An-najmu thaqib ni nyota yenye mwanga, nyota inayong'aa. Jawabu ya kiapo, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, hakuna mtu yoyote kati yenu isipokuwa anao wenye kuhifadhi matendo yake. Kwenye Suratu Qaf Allah amesema ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Mwanadamu anapinga vitu vyake alivyofanya duniani havijulikani, lakini afahamu ma yalfidhu min qawlin, yalfidhu bimaana hatamki. Ma yalfidhu, hatamki tamko, lafdhi ni tamko, hatamki tamko lolote binadamu, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa tamko hilo itakuwa limechukuliwa mbele yake na raqib au atid, ndio malaika wawili. Wa inna alaikum lahafidhun kiraman katibin, wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Hamko huru nyinyi kama binadamu, munao viumbe waliopewa kazi ya kuhifadhi matendo yenu. Kiraman katibin ni watukufu wenye kuandika, ni viumbe watukufu, bimaana hawafanyi makosa, hawana upendeleo, hawamchukii mtu, wao wanafanya kile kinachotendeka tu. Ya'lamuna ma tafalun, wanajua mnachokifanya. Kwa hiyo ma yalfidhu min qawlin, Binadamu hatoi lafdhi ya neno lolote kinywani mwake, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa mbele yake wapo hao malaika wawili. Neno hilo litakuwa limehifadhiwa na raqib au litahifadhiwa na atid, kwa sababu mmoja anaandika mazuri tu, mmoja anaandika mabaya tu. Kila mtu kati yetu ana mafaili mawili au ana mafolda mawili. Moja linawekwa kumbukumbu ya maovu yako tu, na moja linawekwa kumbukumbu ya mema yako matupu. Mpaka siku ya Kiyama inachukuliwa kumbukumbu kutoka faili B zinaenda kujumuishwa na faili A, ndo kinatengenezwa kile kitabu. Wa kula insanin, kila binadamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, tutamfungamanisha naye mwenyewe ndege wake shingoni mwake. Wanukhriju lahu, na tutamtolea kila binadamu yauma alqiyamati, siku ya Kiyama, kitaban yalqahu manshura, tutamtolea kitabu atakachopewa kishafunguliwa ukurasa wa kwanza. Yani wewe ukipewa uanze kusoma first page. Unapewa kitabu na huku unaambiwa iqra kitabak, soma hichi kitabu chako. Kitabu chako sio novo ya hadithi za mapenzi, sijui ujiburudishe ukisubiri hukumu. Ni kitabu chako chenye mambo yako mwenyewe uliyoyafanya duniani, na kila utakalolisoma humo utalikumbuka ulilifanya wapi na kwenye mazingira gani. Iqra kitabaka, soma kitabu chako. Yani kitabu chako kwa maana ya kwamba ni chako, yaliyomo humo ni mambo yako. Kafa binafsika alyawma alaika hasiba, mwenyewe nafsi yako inatosha kuwa ni yenye kujihisabu. Yani ukisoma kitabu chako hiki, we mwenyewe utajijua wa wapi, wa kulia, wa kushoto. Rekodi ya mambo yako umewekewa mwenyewe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa hapa kwa muhtasari, in kullu nafsin, hakuna mtu yoyote au mtu yoyote kati yenu, lamma alaiha hafidh, afahamu kwamba anao wanaohifadhi matendo yake. Hadha jawabu alqasam, aya hii ndiyo jawabu ya hicho kiapo kilichoapo huko mwanzo. Yani maana yake ma kullu nafsin, hapana nafsi yoyote au nafsi zote, bimaana watu wote, hakuna yoyote kati ya watu, illa alaiha hafidhun, isipokuwa amewekewa viumbe wenye kuhifadhi matendo yake. Minal malaikati, viumbe hawa ni malaika. Kila mtu kaumbiwa wake hao wawili, hawafanyi kazi kwa mtu mwingine. Siku ukifa Allah anajua wao anawahifadhi wapi, na siku ukifufuliwa tu wako na weye, wanakwenda kumalizia kazi yao, wanatoa ripoti yao ya mwisho. Wao ndo waloandika jalada lako la kesi, na wao ndo watakaolipeleka mahakamani siku hiyo. Kama kuna malalamiko, kuna makosa yoyote, huko kuna maswali na majibu, utakwenda kuulizwa na utajibu. Mtu yoyote kati yenu hapana aliye huru ila amewekewa malaika wanaohifadhi matendo yake. Yahfadhu amalaha, malaika hawa wanahifadhi amali za mtu. Wayasi alaiha, halafu anayadhibiti hasa, anadhibiti hizo kumbukumbu za alichorekodi. Ma taksibu min khairin wa sharrin, anadhibiti alichokichuma huyu mhusika mwanadamu katika kheri na katika shari. Kakaulihi taala, ni kama kauli yake Allah mtukufu aliyosema, wa inna alaikum lahafidhin, hakika juu yenu nimekuwekeeni viumbe wenye kuhifadhi kazi zenu. Kiraman katibin, ni malaika watukufu, kazi yao ni kuandika. Kiraman ni watukufu, yani hawafanyi makosa, wako vizuri tu, wana ufanisi na weledi kwenye kazi zao. Katibin, kazi yao kuandika. Yaalamuna ma tafalun, wanajua nini nyinyi mnachokifanya, wanajua kwa sababu wanakihifadhi. Qala Ibn Kathir, mwanachuoni Ibn Kathiri amesema kwenye aya hii, kullu nafsin alaiha min Allahi hafidhun, kila mtu Amewekewa juu yake wenye kuhifadhi waliowakilishwa na Allah, wametumwa na Allah. Yaharusuha, wahafidhi hawa wanamchunga mtu huyu, minal afati, kutokana na mambo mbalimbali yanayojiri katika hii ardhi, maafa, majanga. Kwanza wanafanya protection kwako, halafu wanarekodi unachokifanya. Thumma amara taala, halafu ameamrisha Allah mtukufu bin nadhari, amewaamrisha watu, ametuamrisha sisi bin nadhari, tuwe tunafanya utafiti. Ametuamrisha Allah tufanye utafiti, tutumie akili zetu vizuri, tuzingatie. Thumma amara taala, halafu ameamrisha Allah mtukufu bin nadhari, kujituma kufanya utafiti, watafakuri, na tuwe tunafikiri, tunatafakari vizuri, fi khalqi linsani, katika suala zima la kuumbwa kwa mwanadamu. Yani si wenyewe tutafiti kuumbwa kwetu. Hivi unavyojiona sasa hivi hapa ulipo, ulianza kuumbwa mara ya kwanza tumboni kwa mama yako, mpaka ulipokamilika kuumbwa, ikafika wakati umezaliwa, ndo wewe hivyo ulivyo sasa hivi. Umeanza kuja hapa duniani, siku uliozaliwa unapitiwa na siku moja moja. Jana ulilala, umeamka leo, ndo inaondoka hiyo. Na ukilala leo utaamka kesho, Allah akipenda, ndo inaondoka hiyo. Wewe hapa ulipo umefika kwa kupitiwa na siku moja moja, lakini hebu kaa utafakari hapo, hiyo siku ya kwanza uliokuja hapa na siku za nyuma yake ulianza anzaje? Kaa kidogo wewe unafikiri, mimi ni nani, ninatoka wapi, nilikujaje hapa na nimekuja kwa malengo gani? Madhumuni mazima mie kuja hapa ni nini? Nikitoka hapa naenda wapi? Hebu kaa ufikiri kazi ya kule kuumbwa kwako mpaka ukaja ukawa hivyo ulivyo. Kwa hiyo ametuamrisha Allah tufanye hiyo kazi. Tanbihan ala imkani albathi, ukijifikiria ulivyoanza mpaka leo ulivyo, unapitiwa na siku moja moja. Hii ni kukutanabaisha wewe, usidharau, usikatae suala la uwezekano wa kufufuliwa. Kama ulianzwa kuumbwa kwa sababu dhaifu tumboni kwa mama, mama akakuzaa, akakunyonyesha, akakulea, hiyo haikupi wewe mafunzo ya kujua udhaifu wako, chanzo chako. Halafu tena wewe mwerevu useme atawezekanaje mtu aliyekufa na akaoza apatikanwe? Aangalie binadamu mwanzo wa kuumbwa kwake, utamsaidia kujua uwezekano wa kufufuliwa. Lakini aya hiyo kwa sababu ya umuhimu wake, bora tusisome leo, tuje tuianze kama ni aya ya kuanzia kwenye darsa ijayo inshallah. Kwa leo naona hapo tulipopata panatosha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasamai wattariq, ninaiapia mbingu na kile kinachokuja usiku. Wama adraka, kitu gani kitakujulisha? Matariq, nini hichi kinachokuja usiku? Kinachokuja usiku mchana hakionekani. An-najmu thaqib, ni nyota ambayo ina mwanga, inang'ara. Jawabu ya kiapo hicho, in kullu nafsin lamma alaiha hafiz, kila mtu hayuko bure, ila anao juu yake viumbe wanaoyahifadhi mambo yake katika maneno anayoyasema. Yani wewe ukilala, orodha ya maneno yako yote uliyotamka mchana na usiku ipo imehifadhiwa kwa maandishi. Orodha ya vitendo vyako vyote ulivyofanya tangu umeamka mpaka umelala tena imehifadhiwa kwa maandishi. Kila kitu chako kinahifadhiwa, na kuna viumbe maalumu wao kazi yao ni hiyo tu. Wao hawali chakula wakasema sasa hivi naenda hotelini kuongeza vocha. Maana vijana wa mjini kuweka msosi wasema anaongeza vocha, atia salio. Wao hawatii salio. Malaika hawali, hawanywi. Tangu ulipozaliwa unao wanafanya kazi na wewe mpaka siku unakufa.
Ukifa Allah anajua anawahifadhi wapi, lakini siku ya kufufuliwa wako na wewe, wanakusindikiza mpaka mauqiful qiyama, wanakwenda kumaliza kazi yao ya kukabidhi ripoti ya walichokinukuu, walichokiandika. Hupingi kitu huko, hudanganyi mbele ya Allah. In kullu nafsin, hakika hapana nafsi yoyote, bimaana hakuna mtu yoyote, lamma alaiha hafidh, ila wapo wenye kuhifadhi mambo yake anayoyafanya katika dunia hii. Kwa hiyo wewe nenda zako mjini joto, nenda Entebbe, nenda kwenye makasino, furahi roho yako, we chochote utakachofanya kinahifadhiwa. Soma Qur'ani, maneno ya Allah, au ipuuze, kila kitu wao wanahifadhi tu. Kila mtu amewekewa viumbe hao, kazi yake ni kuhifadhi nini binadamu huyu kafanya. Wala hawampendelei mtu, wala hawampi mtu kiki. Wao wanafanya wanaandika kilichofanywa au kilichosemwa. Kasema basi. Kwa hiyo idadi ya maneno itakuwa inajulikana siku umekufa. Idadi ya hatua ulizotembea inajulikana. Idadi ya pumzi ulizopumua inajulikana. Kila kitu chako kimehifadhiwa kwa maandishi. Wasamai wa tariq, ninazia pia mbingu na kinachokuja usiku. Wama adraka matariq, kipi kitakujulisha nini hichi kinachokuja usiku? An-najmu thaqib, kama hukijui kinachokuja usiku ni nyota zinazong'ara. Kwa hiyo hivyo, hicho ni kiapo na sherehe yake. Jawabul qasam, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, hakika kila mtu anao juu yake wanaohifadhi matendo yake. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuondokea kwenye aya ya 5 kwenye darsa ijayo inshallah taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Sio hivyo. Nimesema Shira iko mbali mwendo wa miaka 80 kwa spidi ya electromagnetic waves au spidi ya mwanga. Mnifahamu? Iko mbali wala haihusiani na jua. Lakini huko iliko masafa yote hayo ni kwamba ina nguvu zaidi mwanga wake, kimo chake kuliko jua letu, lakini viko mbali kabisa. Jua letu linashirikiana na hizi sayari 9 walizozipa majina wanasayansi: Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune na Pluto. Hili ndo eneo letu la karibu, ndo solar system yetu. Na nikasema hii hapo angani solar system ziko nyingi, malaki zipo hapo, pengine malaki upite ndo ikute hiyo Shira, lakini ni nyota na inaonekana hapa duniani. Umenifahamu inshallah. Naam Sheikh,
Mwalimu, kuna swala langu kidogo,
uliza.
tuende kwenye mfano hai kwamba kama kupunguza ma spice haipungua ni miaka 40. Sasa katika walio majeruhi hawa sasa waliwashakizuka huko
Majeruhi au marehemu? Majeruhi au marehemu?
au
Majeruhi au marehemu?
majeruhi
Majeruhi walioacha vizuka.
imefikia muda huku akina mama huku waliokuja kuwaliolewa hapa waume na washakufa.
Naam.
Sasa baada ya kuolewa na kwa muda Walikuja wale ule mume alitokea kwa mfano kama huo, maana ile kutokea huo. Kwa mfano kama huo, kwa miaka kupita.
Ndio.
Sasa na yule baada ya kurudi nyumbani, yule mke tayari kishaolewa, kishaza watoto watatu wawili. Sasa na huyu mume huyu anamtafuta mkewe, na huyu mke ndo kashaolewa na mume mwingine.
Ndio.
Sasa hapo tunakuwa vipi?
Hili ni suala la kisheria. Mitihani kama hiyo inatokezea, mtu kapotea, taarifa za uhai wake au kufa kwake haziwezi kuthibitishika, watu wakaamua kafa. Mwanamke kweli anaolewa, maana anashindwa kustahimili, ataolewa. Lakini ikitokezea karudi, hilo ni suala la kisheria, na dini yetu inaenda na sheria, tumeteremshiwa sheria. Kwa hiyo mahala pazuri pa kulipeleka hilo ni mahakamani kwa kadhi almuslimin. Wao mahakama wana wataalamu, watadadisi, watahoji, alafu watajua wahukumu vipi. Lakini baada ya yote, huyu aliyekuwa ni mume wa huyu bibi, madamu hajampa talaka, ana haki zaidi ya kwamba huyu ni mke wake. Sasa kitakachojiri mwisho wa yote, akimtaka mkewe, ile ndoa aliyoolewa na watoto aliozaa haitozingatiwa, ndoa ile aliyoolewa ya pili, kwa sababu hakuna katika Uislamu kufunga ndoa kwa mtu ambaye ana ndoa tayari. Kwa hiyo madamu mwenyewe kishaonekana, hiyo ndoa yake itakuwa pale pale imebatilika. Huyu bwana akitaka atachukua mkewe, na yule aliyeoa likishathibiti hili, hana objection, itabidi akubali tu matokeo, asamehe mke wa watu akatafute mwingine hao. Lakini yote kwa yote ni suala la kisheria, linaamuliwa mahakamani. Wallahu aalam. Umeridhika? Haya, inshallah.
Na mimi nimewahi
Naam.
kule kwetu Pongwe Pwani, kwenye huu mwezi ambao tunamaliza leo, mwezi wa Mei, ndani ya mwezi tumekuwa watu wawili, watu wazima wanaingia, ikabidi tuwafanyie shughuli zao pamoja. Tulipoleta janaiza msikitini, ikapangwa hivi kimya kimya, atolewa mtu akaswalikiwe ile maiti, akauliza nikae wapi?
Ndio.
Akatokea bwana mmoja alimwambia hivyo mlivyozipanga sivyo. Na yeye alikuwa anaelekea hapa katikati, mmoja yuko huku, mmoja yuko huku. Hivyo mlivyozipanga sivyo, inatakiwa moja iwe mbele, moja iwe nyuma, ili wewe uziswalie kawaida.
Ndio.
Zikapanguliwa, lakini ukaanguka mzozo sana, mpaka yakaja mawazo tuswalie moja moja. Mwingine akasema Mtume hakufanya hivyo, aliswalia zote kwa pamoja, na aliswalia zote kwa pamoja kwa huo mpango ambao tumezipanga sasa. Hebu kwa faida ya wanadarasa, yafika huko wengine huko juu, usahihi wa haya mambo unatakiwa uwe vipi?
Usahihi wa haya mambo ni kwenye hadithi ya Mtume anasema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Nia yetu ni kuwasalia hawa maiti wengi. Kama kwa mfano kwenye vita vya Uhud wamekufa mashahidi 70 kwa mfano au zaidi. Sasa utawapanga hivi mmoja mmoja kuendea huko watu 70. Walipangwa hivyo hivyo, hivi wameenda hivi, lakini maiti wako mbele, imamu yuko nyuma. Popote atakapokaa, madamu wako ni wengi na nia yetu ni kuwasalia wote, inajuzu.
Kwa hiyo wanawake wawe wanaume,
Wawe wanawake wawe wanaume, itajuzu.
kwa sababu wangepangwa hivi wangeumaliza huo msikiti, watu wangekosa pa kupita.
Ndio.
Basi tuliwaswalia walipangwa hivi, lakini walikuwa wawili.
Inafaa. Sisi tunawasalia hawa maiti wote, na imamu wetu ndio yuko mbele, maamuma wote wanakuwa nyuma ya imamu. Maiti wanakaa huku mbele, wakiwekwa hivi, wakiwekwa hivi, sawa sawa tu. Sasa hoja, imamu akae wapi? Popote atapokaa, akikaa kwa huyu wa kulia itajuzu pia, atamwakilisha na huyu aliyeko kushoto.
Inshallah. Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Mimi naomba kuuliza kuuliza kwanza kusikia mmoja hata kuitakidi kufuatana na mambo yake. Akawa anasema kwamba kila binadamu ana haki ya malipo yake ambayo na makosa yake na kuna mifano na kuna hawa ambao wanafanya hii kwa kweli kuna ushirikina katika nyota na
Hakuna.
hapo
Naam. Lakini ndo watu wenye fani yao wanafadhilisha fani yao. Kuna siku Mtume aliswali swala ya asubuhi nje ya mji wa Madina, walikuwa kwenye operation zao za kijeshi huko. Wakafikwa na wakati wa swala ya asubuhi, wakasali, ikanyesha mvua. Maamuma wakagawanyika sasa. Wasema hii ni nyota fulani imetuletea mvua. Wengine wakasema hivi na hivi. Alipomaliza swala yake Mtume akawaambia, yoyote atakayesema tumepata mvua kwa sababu ya baraka ya nyota fulani kakufuru. Sasa watu wenye fani zao ndio hivyo, wanavutia tu upande wao. Hapa tumekasimama Zuhura hapa, hapa sasa hivi Zohali. Hayo mambo yote upuuzi, upuuzi mtupu, hayafai kwenye sharia. Ukiwa na imani hizo wewe unakuwa unashirikisha. Kwa hiyo atakayesema tumepata mvua kwa sababu ya nyota fulani, Mtume asema huyo kakufuru. Na atakayesema tumepata mvua kwa sababu ya baraka za Allah na rehema zake, huyo ndo atakuwa muumini wa kweli. Hizo fani hatutakiwi kuziendekeza. Naam.
Mimi kwenye wale malaika wawili wanaandika mabaya na mema,
Naam.
tunaambiwa kama kutakuwa na sehemu mbili, yaani mema na mabaya. Sasa kwenye huku tunaambiwa wengine wanasema watakwenda katika adhabu kwa muda wale waliopangiwa na makosa yao, hiyo ya kwanza, alafu watatoka watakwenda. Mwingine tunaambiwa akiingia motoni bimaana milele, na akiingia peponi bimaana hakuna kutoka milele vile vile. Sasa sijui kama kwa sababu hatujafika kwenye nini hiyo sawa.
Qur'ani nzima yenye sura 114 hakuna aya iliyosema kwamba kuna watu watakwenda motoni kwa muda kwa sababu ya dhambi zao wakoshwe, alafu watatolewa waende peponi. Hakuna aya iliyozungumza hivi. Umenifahamu eh? Hadithi ziko, lakini wataalamu wa hiyo fani ya hadithi wanasema hadithi nyingi zenye mambo kama haya, nyingine zinakuwa si sahihi. Kuna watu wamezua kwa akili zao na elimu zao wakamsingizia Mtume. Kwa hiyo utasikia kwenye fani ya hadithi, hadithi hii maudhu. Maudhu maana yake ni ubunifu wa mtu, kaiweka kapachika tu, akaitengenezea na isnadi an fulani bin fulani an fulani an fulani an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini nyingine zinakuwa sio za kweli. Lakini zipo hadithi za kusema watu wataenda motoni kwa sababu ya dhambi zao, alafu watatoka. Lakini mtu hatakiwi ajipe moyo kwamba madamu mimi nitatoka, acha bwana nikonge moyo katika dunia yangu, si nitatoka madamu mimi Muislamu. Kwa hiyo akataka ajichukulie sehemu yake ya starehe hapa duniani kabisa. Hujui kwa lipi utapata ghadhabu ya Allah na akufutie huo mlango wa kutubia, uondoke hapa wewe umekula hasara. Wewe jitahidi usifanye la kukupeleka motoni kadiri iwezekanavyo. Ikitokezea kwa udhaifu wa kibinadamu ukateleza, tubu haraka, umuombe Allah msamaha. Na ukitubu kikweli, utegemee kwamba Allah kakubali toba yangu, ananisamehe. Aliyekosea akatubu, hayatozingatiwa makosa yake, ijapokuwa kwenye mahakama lazima utapelekwa uthibitisho, ulikosea kosa hili na hili, unaona, lakini kwa sababu ulitubu umesamehewa, umeondolewa adhabu. Na Suratul Qari'a tumesoma hapa, Qari'a, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Yule atakayekwenda kupimiwa mazuri yake yakawa mazito kwenye mizani, anaonyesha jitihada yake ilikuwa nzuri, kwa hiyo mabaya yake mepesi yatasamehewa.
Haambiwi kwanza ukaoshwe kwa haya mabaya machache alafu ndo ende peponi. Anasamehewa, anaenda zake peponi. Yule ambaye maovu yake ni mazito, ina maana huyu ni mzembe, alikuwa jeuri muda wote alokaa duniani, yeye maovu tu kafanya, mema yake hamna, yako kiduchu. Mema yake nayo atakuwa disregarded, hayatozingatiwa, ataenda motoni. Lakini huko kuna hisabu, tathmini. Wako ambao wamekosea, hakuna anayekuwa na ukamilifu katika binadamu, lakini wamekosea. Wakoseaji wazuri ni wale wenye kutubia. Mtume kasema, wa khairal khataina at-tawwabun, wakoseaji wazuri ni wale ambao baada ya kosa anajuta, akatubu, akamalizia vizuri. Sasa ukimalizia vizuri, basi utakuwa ni mtu wa kheri. Wallahu aalam. Sasa usipige hesabu za kwamba nitakaa kidogo motoni alafu nitatoka. Ukipiga hesabu hizo utajipa moyo wa kufanya yaliyopo mbele yako. Bali yuridu linsanu liyafjura amama, binadamu ataka ajitengenezee mwanya wa kutengeneza kufanya zile fujuri zilizopo mbele yake. Watu wakastarehe na yeye astarehe. Utakuja kukosa nafasi ya kutubia, ufe vibaya. Wallahu aalam. La mwisho, naam. Wa alaikum salam.
Nami nataka uniweke sawa kwenye hili jawabu la
Mm.
kwamba jawabu la kiapo kwamba hakuna isipokuwa yoyote ile kujua matendo yake.
Naam.
Sasa na aya zilizotangulia kwamba kuonyeshwa nyota
Mm.
kwamba kinachokuja usiku ndo ni hizi nyota ambazo zinang'aa, kwa vile vinavyokuja usiku ni vingi sana,
Mm. Mm.
ndio vinavyokuja usiku ambavyo ni nyota.
Mm.
Ukiangalia zile nyota wake usiku
Mm.
kwamba ndo vile vimethibitiwa.
Mm.
Hivi je, iwe wewe peke yako binadamu mmoja matendo yako ithibitike?
Mm. Mm.
Sijui nimefahamu hivyo au.
Sawa sawa. Nimefahamu sawa sawa. Ndio hivyo tu mushkeli wako. Basi ufahamu wako sawa sawa kabisa. Allah anayahifadhi na anayajua yanayojiri ulimwenguni kote, mbinguni na ardhini. Kwa hiyo hatoshindwa kujua anayoyafanya Mselem na watu wake. Mselem, kuna watu wengine wapo hapa wametumwa wamfuatilie Mselem wanasema nini. Na ripoti huko kila siku zipo. Wenyewe wapo wanajijua. Wanafanya hivyo wataalamu. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.